Bada fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL and guys, thank you so much kwa ile support ambayo mnazidi kunipa pale YouTube. Naona sasa hivi tunaelekea 70,000 subscribers, na kama wewe ni mgeni tafadhali, ama leo ndo umetune in, tafadhali na kusi zaidi usubscribe tufika 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Ukiangalia hapa niko na yule mwanadada mpenzi wake Calvo, amefika maeneo haya baada ya kukata nywele na kudungwa kisu mahali fulani pale. Nataka tupige naye gumzo moja mbili tatu, tujue mambo yatakwaje. Na kama kawaida pale nyuma ya kamera kuna director wangu hapa anajulikana kama Rizi, pia anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye skrini zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Anita, mambo vipi?
Nadhani mambo yangu inaweza kuwa poa saa hizi.
Aha.
Mambo yangu si poa. Though, namshukuru Mungu tu. Yeah, at least niko uhai. Yeah.
Jana kuliendaje baada ya kukatwa nywele na kisu na yule Shalin?
Okay. Ulikuwa hapo. We uliona. Like, huyo msichana, mi nilikuwa naenda kuona Calvo. And then hadi anipei nafasi ya as in hadi ni kaa hataki nimuone. Anipei nafasi hata nione Calvo, nijiexplain, kuje nimwambie chenye kimefanya niende. So, kuna venye alinibore. And then, hadi sijui ni aje nilipata tumeanza kushikana eti kufight. Yeah, but chenye najua ni mi alinibore tu. Si eti tulikuwa tunafight eti mi mwenyewe sikuwa na fight as in eti like nafightia mwanaume ama nini. No. Mi chenye tu kiliniudhi tu ni huyo msichana. Approach yake, venye alikuwa, hakuni nice.
So Shalin, ni siku yako ya ngapi kujuana naye labda?
Shalin, okay, ukiangalia Shalin, nilikuanga tu, hizi Shalin hatujajuana ile kumeet. Jana ndo ilikuwa mara ya kwanza kuonana ana kwa ana. Then, nilikuwa nimemuona kwa ile video fulani hapo ulieka YouTube. Eti alikuwa ana seduce Calvo, kitu kaa hiyo. So hapo tu ndo, hiyo ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona Shalin. Sa jana ndo nimemuona face to face and then all this shit happened. Tukaanza kufight all of a sudden. So, yeah. Lakini sikubambika kusema tu ukweli. Like, unaona, it ended up hadi akanikata nywele. Yani, ni feel tu vibaya. But,
Na tangu jana umejaribu kupigia Calvo simu usikie akoje? Maana niliona pale alikuwa amezirai.
leo simu nilijaribu, Calvo mwenyewe hashiki simu zangu. So, though, kusema tu ukweli, niko worried sana na Calvo. Like, namfeelia. I know nilimkosea sana na nafeel vibaya. So, na regret kusema tu ukweli. Na regret.
So what is your next move baada ya kuona labda umemkosea na zile siku ambazo alikuwa amekupa tatu zimepita?
Okay, next move ni sahi is in, mi sioni like, okay, acha kwanza tuanze hapa. Calvo anasema Shalin kuna kitu anaendeleza. Like venye jana nilifika huko nilikuwa surprise sana. Shalin alikuwa na freedom. As in ameachwa hadi kwa nyumba, ako na freedom hadi ya kwenda bedroom afanye hivi na hivi. So like hadi ukiangalia dem mwenyewe ako zile za ndani yake kuna it's like Calvo pia ye kuna venye hata wakituficha nika kuna mamlaka fulani amempea juu. Sijui ka uliona hivo like dem ako courageous sana kusema hapo ni kwake. Na mi kuangalia huyo dem hadi venye yeye alisema, you know, venye chenye kiliniudhi ni eti nipe Calvo do, Iti saa eti wakule pamoja, apelekwe out. Hiyo kitu ilinibore sana. So that huyo dem chenye kilinikuja kwa mind yangu, it's like anataka nimpe do atumie, hataki si mtu ako hapo kujenga Calvo mwenyewe. So mimi na mimi acha tu niambie tu Calvo ukweli. Like hata kaa siku zimepita ama nini ama nini nini, I'm not ready to give him the money akiwa na huyo dem, unless huyo dem atoke kwake. Mimi okay, nakubali nilimkosea, sikatai, lakini nilimkosea, but siwezi taka tena nimpe pesa tena apitie the same same thing. Pia mi ndio nilimkosea na namhurumia still, you know, but nimpe pesa tena atumie abebwe tena wana, hapana, hiyo kitu happen. I better die than kuona dem mwingine, kuona napea Calvo pesa atumie na dem hadi nikaa mjali, yeye anajali tu pesa zake. Hiyo ni kitu haiwezi happen for now.
So unajua ikishafikia hapo kama yule dem ameanza kusema ya kwamba yeye ndo kutake kila kitu, yeye ndo kulead kila kitu pale, inamaanisha kwamba labda kuna vile ambavyo Calvo ameanza kumpa nafasi fulani kwenye sehemu yake ya mapenzi.
Okay, sikatai.
Unaonelea vipi ukipata ya kwamba Calvo washapendana yule mwanadada na sasa ndiye atakuwa mpenzi we?
Okay, mi sikatai, ako free. Ako free kabisa kufall in love na yeye, akitaka amuoe, but as for me, kulingana na venye nimeona dem mwenyewe, mi siko tayari kupea Calvo pesa kama huyo dem ako. So kama wataoana, wapendane, ni fault yake. I better die with the afadhali nikufe. Afanye tu venye atafanya. But ingekuwa tu ni dem mwingine, dem at least naona Calvo alijaribu akamproposia, wamefall in love, na at least naona ni dem amekuja anapenda Calvo ile real ama nini. Hiyo ni kitu inaweza nifurahisha. Juu right now venye nilifanyia Calvo siwezi taka afanyiwe tena. Nataka mtu atamjenga, mtu atafanya grow, kitu kaa hiyo, si mtu hapo hapo hivyo tena ezi nampea na nini ampea another pain. Yeah, hiyo ni kitu siwezi kubali for now. So Calvo mahali uko tu, ukiniangalia tu hivi, we tusikia tu venye nimesema. Kama nitakupea pesa yako ni after umeachana na Sharleen. Tafuta demu anakupenda. Mi hadi sitaki unirudie juu najua mi mwenyewe mi sistahili kwa life yako tena, like I'm not worthy. So hivyo tu ndo naweza tu kuambia. Uchague pesa zako na mali yako ama uchague tu Sharleen. Kitu moja.
Na kidogo mbona unainsist ya kwamba Sharleen unamuona ni hela anahitaji? Labda jambo lipi umeona pale hadi ukaamua kusema hivyo?
Ye mwenyewe alisema, si hadi hakusema mara moja. Ukienda tena uangalie hiyo kitu, wewe mwenyewe ulikuwa hata uangalie hiyo kitu. Huyo msichana alisema, hakusema hiyo kitu mara moja. Ilikuwanga sijui ilikuwa mara mbili au tatu. Hiyo kitu iliniudhi, ni venye sikuwa nataka kumwambia hivyo. Sikuwa nataka kumwambia hiyo time. So like aje sa yani mimi nimekosea Calvo, and then Calvo mwenyewe nateseka sana, ananipitisha mateso mob ni kumtafutia pesa yake. Then dem anagoja pesa nimetafuta after nimepitia hiyo mambo yote, all that pain, anataka tena akuje akule. Hadi at least angeniambia leta pesa ya Calvo tujue venye tutafanya, tuko na vitu mob za kufanya, hatuna do. So unajua ingekuwa ina make sense. Lakini alisema ulete pesa za Calvo tukule. Yeye anataka tu kukula, apeleke utafanye nini, afanye nini. Sijui kama unaelewa venye.
Nakuelewa.
Yeah, mi hapana, mi zi. Hata kama nyi watu mna support Sharleen, mi nimeambia Calvo na nitamwambia tena achoose Sharleen ama pesa zake na mali yake. Hiyo tu ndio kitu naweza sema for now.
So kidogo nikuulize pia, unampenda Calvo ama sasa hivi haumpendi hata kidogo, ni hela unatafuta? Rudishie hiyo story ishe.
Okay, sahi sijui nitasema aje, lakini hata nikuwe nampenda siwezi, hata nikuwe nampenda najua hata siwezi taka as in, najua si uko worthy kurudiana na yeye, na hata turudiane upendo wetu haiwezi kuwa venye tulianza huko mwanzo kabla nimkosee ama nifanye all this shit. Yeah, so nisha give up kabisa, so ajipange. Either achague kati ya Sharleen ama pesa zake na mali yake. So sahi tukiingia sasa, mi nataka saa kuongelea saa Sharleen vizuri. Nimwambie hivi, anajua Sharleen alijaribu tu kujiona tu mzuri. Like ni kama hajaikosea kitu kaa hiyo. Alinikata nywele, yeah. But acha nikwambie Sharleen, I think nilikwambia nitakukujia and I'll be back for you soon. Acha kwanza nijue chenye Calvo ameamua then nikuje. Nywele yangu, like unawezaje nikata nywele surely? Nywele nimegharamia all that time. Acha nikwambie tu kweli, nita make sure umelipia. Hiyo nayo nita make sure umelipia. Umelipia tu nywele yangu, kila kitu, hiyo madhara yote yenye jana umenionyesha. Nitakukujia imagine, na najua utapenda chenye nitakufanyia. Like hata kama mi ni malaya, wewe ndo worse, wewe ni malaya. Huko nje mnaniita malaya but huyo dem ni malaya, kwani hadi nyinyi hamuoni? Ni mjinga, alafu sijui mbona alikuwa anaingilia story yangu na Calvo. As in anaingilia ni kama alikuwa yeye mwenyewe hajui pesa zenyewe tulikuwa tunapeania wapi, tulikuwa tunaongea nini before nipewe. Ya kuja tu hapo hivyo anaingilia. Si poa. Sharleen, lazima nikutafute. Lazima nikutafute uniambie nini na kusumbua na mbona uko so much nini kuzingatia hizi, it's like unanifuatilia sana. Anyway, mali uko tu mali uko tu ukiniona bedhe hadi tusikutane tu mahali juu beef nimekuwekea ni nyingine hapo hivyo mbaya sana. Mbaya sana. Ulitake advantage ukanichapa ukanikata nywele only because nilikuwa so weak after nimekuwa msick for so long. Sindo? Okay. I think next time takuwa sawa. And I'll have to show you the real Anita. So, we mahali uko tu make sure hatujapatana. We ukiniona tu mahali tu we tu piga kona ama ujifiche. Tafuta tu mahali tu utaingia.
Na nikuulize Anita, kufikia sasa hivi kuna ile effort ambayo unajaribu kufanya labda mrudishie Calvo hela zake? Kuna any support you've done so that you can get some money maybe ndio upe Calvo?
Yeah. Kabisa effort ni kama venye saa nilikuwa nimesema hapo hivyo.
Hapo hivyo juzi, like bado niko kwa process ya kutafuta customer abuy kidney yangu. Hiyo nayo bado sijaacha. Though najaribu njia zingine, lakini hiyo ya kidney sasa I think ndo itanisaidia.
Mbona sasa uliamua kuuza kidney? Unajua how much the kidney is? Unajua ukitoa hivyo ni kama umekuwa mlemavu. Maana unajua ukitolewa moja na baki moja, hii ingine ikifail na hivyo utakuwa umeaga.
Hakuna shida. Unajua right now after nimefanya venye nimefanyia Calvo, like si feel like nafaa hadi sioni haja ya kuishi tena. Like sahi I'm just ready nipeane kidney, nimrudishie pesa. I don't mind hata kukufa. Sahi mi chenye tu nataka tu ni nimrudishie pesa nikae na amani. At least nikae nikijua sina deni ya mtu. Yeah, so hiyo tu nikisha mrudishia pesa zake. Yeah, but pia yeye ajikakamue. Mi kaa tu nitamrudishia pesa zake tu ni kama tu venye nimesema. Nitamrudishia pesa, nitamtafutia, nitauza kidney, yeah, but kama nitauza na bado nipate ako na Charlene, simpei pesa. Nitakufa na pesa yenyewe. Yeah. So sioni haja ya kumpea pesa itamsaidia, ama nimpe pesa and then apitie tena shida zingine, ama akuwe more pain than yenye nilimcause.
So unaona tu mission ya Charlene ni kukula hela za Calvo.
Hiyo tu ndo kitu naona for now. Like nini ingine? Ukishaona mtu hadi amekuwa open to an extent hadi yeye mwenyewe hata hana aibu akifungua mdomo yake aseme eti Calvo apewe pesa wakule. So unaona nini itakuja kwa mind yako? Ni kukula. Anataka huyo demu anataka tu pesa watu wakule tu, watumie tu kwa starehe. Hakuna kitu anataka kufanya hapo. Si ati anataka kujenga. Alafu mi kitu ingine, huyo demu ako after tu do. Wewe alafu unaona tu wenye tu alikujia Calvo. Unaseduce mwanaume akupende?
Ongea na yeye, labda naangalia video.
Unaseduce aje mwanaume akupende like serious? Charlene. Okay, mi si mzuri. Najua chenye nilifanya, but na wewe je?
So uko ready kurudishwa kwa ile situation, maybe ya kutafutiwa jambo lingine ambalo itakuandamiza mpaka uamue kulipa hela za wenyewe. Unasikia Calvo, vile ambavyo umeongea leo, ako na machungu mengi sana, hasira ako nazo. Unaona utafanya aje apart from kuuza hiyo kidney?
Apart from that, okay, mi sahii si hata mambo na kuamua ama nini. Mi bado si jana nimekuja tuongee na yeye, hajanipea hadi nafasi ya kuzungumza na yeye, ama alikuwa tu anashout pesa, anataka pesa zake. Hakuwa anataka kunisikiza at least ajue venye mahali nitatoa hiyo pesa ama venye nataka kumtafutia pesa zenyewe. So right now mi sina otherwise, like me the only option is nipate customer kidney. Sina kitu ingine naweza fanya for now. Siwezi enda mahali ama ni BMC ama nifanye aje. Sitashikia mtu bunduki akipita nimpokonye pesa zake. Hapana. So like mi kitu tu naweza ambia Calvo, yeye anajua ako na machungu, lakini pia akiwa na machungu akumbuke pia nilikuja jana kumwomba muda, hakunisikiza. Alafu pia mimi bado as long as nitazidi kusisitiza ili as long as bado ako na Charlene, mimi na afanye tu chochote. Nini sai right now nimevumilia mob kukwamiliana na brother yake kufanya kubleed. Sasa hiyo mateso I'm ready to nini kupitia tu I'm just ready for anything that comes. So hadi yeye afanye tu venye anataka. Right now sina uwezo. So that's the only thing naweza sema for now. Like kidney tu peke yake.
So guys, what is your opinion? Anita anafaa kuuza kidney aende alipe Calvo hela zake pale, ama anafaa kufanya vipi? Unajua kidney ni pesa ngapi?
Okay.
Eh?
Hiyo nayo si ati najua. But mimi kitu na target ni nimrudishie pesa zake. So nikipata, mi nimekwambia hata saa hii mi sioni haja ya kuishi. So mi nikipata tu mtu atachukua kidney yangu, atakaa atanipea tu pesa, bora tu zimetosha kurudishia Calvo chenye anataka, nita appreciate.
Na mbona nataka kuuza kidney na hapo awali ulikuwa unasema uko na hela?
Hela zenyewe hazitoshi. Hazitoshi hata nianze kumpea. Like juzi si nimempea 50K ukapata isn't like analalamika kila mtu anala. So this time round sitaki nimpe tu pesa hizi ni watu waanze kusema nini Anita unafanya, mbona hutaki kupea Calvo pesa zake, unampea nusu nusu ama tudogo tudogo. So naelewa hiyo picha ya kupea mtu 50K kwa 2 million, it makes sense.
Hiyo ni kweli, make sense.
Yeah, so nimeamua tu niuze kidney nimpe tu pesa zake zote. Yeah, tumalize hii kitu, tuache kushinda tukishindia kitu moja. Then pia mimi sahi nataka tu, amepitia lot juu yangu, amekuwa in so much pain. Like nataka pia ache nimpumzishe, ache kukuwa in so much pain. Pate at least amerelax. Lakini si akiwa na Charlene. Mi lazima nitaeka Charlene kila mahali. Ndo Calvo ajue ka Charlene atakuwa pesa hapati nayo. So hata kama nitakuwa nimeuza kidney na nikapata pesa yenyewe, Calvo ataipata. Yeah. As long as kuna jina ka Charlene mahali.
Hautaki kusikia jina kama Charlene.
Sitaki kusikia huyo dem akitajwa karibu na mimi. Yeah. Yani mimi mwenyewe na regret chenye nilifanyia Calvo, but kwa mind yake niliona chenye ana target ni kama anakuja kumalizia saa kabisa. Mi najaribu kurekebisha makosa yangu, at least nimrudishie chenye ni chake. Lakini msichana mwingine hapo ako tu hapo tu anakuja saa kumaliza tu siwezi kubali hilo. Like for real siwezi kubali. Sitaki kuona tena Calvo anaumia, like huyu boy like nimemfanyia kitu mbaya sana. Na siko ready kuona tena anateseka.
Alright, so haya yamekuwa ni maneno yake Anita Bernard. Anasema kwamba hivyo ndivyo yalivyo. So labda ujumbe wa mwisho ukitumia Calvo ama Charlene ndo tumalize hii video ni gani?
Okay. Kwa Calvo chenye naweza kuambia ni ezi na nimeongelea hiyo kitu sana hapa. Calvo, neno langu la mwisho ni uchague kati ya Charlene ama pesa zako. Saidia Charlene ni, mi Charlene tu nimekwambia tu kweli. Mahali tu tunakutana ni katambe katambe, sitaki kujua. Ukiniona piga kona ama ujifiche. Juu jana ulitake advantage na mimi juu nilikuwa msick. I was very weak by the way. Right now naanza kufeel it's like nimekuwa mimi. So be careful by the way. Usitake to meet mahali. Hadi usitake kuona sura ya Anita. Juu next time utajua Anita ni nani. Like itakuwa poa kwako. And nakuwa sure. By the way niko serious. Si joke.
Na labda kwa Calvo, ungependa kumwachia ujumbe gani?
Calvo kitu naweza kumwambia ni, okay, Calvo kitu naweza kuambia ni niko ready. I'm ready kukufa hata nikikutafutia chenye chako. Sitaki kuona tena umesumbuka, nilikosea, nimekusumbua, umemwaga machozi mob kwa sababu yangu. Sitaki upitie tena hilo. That's why I'm trying to avoid Shalin kukuja tena. Juu mi sioni Shalin, like mi sitaki upitie chenye nimefanya upitie. So niko ready, yeah, I'm ready to die. Hata nikiuza kidney, hata kama nikiuza na sita survive, bora upate pesa yako. That hiyo itakuwa tu nitakuwa at least nimekuwa released, at least sijakuwa sina deni ya mtu. Pia kuwa na moyo tu bado wa kunihurumia, kunisamee, nitakuseti, nitakurudishia tu. Yeah.
Mapenzi yapo hayapo. Thank you guys for tuning in. This is Brighton Thee PL. Ensure you subscribe, you like and you share the video so that you can reach several people out there. Kwa wale wao ambao labda hawajui mapenzi yao yanafanyikaje, wanafaa kupata masomo kupitia hii video. Wajua kuna watu wako US, kuna watu wako Qatar, Canada, watu wengi sana ambao wako na maneno kama haya lakini hawajajua. And kama unakaribia kutoka maeneo ya majuu, just give me a call, niambie tutafanya siku fulani, mimi nitatokea mwenyewe, alafu tutatafuta mbinu ambazo tuta sanitize familia yako, tujue mambo yakoje. Ikipatikana kwamba ana cheat kwenye mapenzi, jamani, utajituma mambo yasije yakawa mbaya, au sio? Pia mi Anita ningependa kumalizia nikikwambia kwamba we jaribu uwezalo, urudishe hela zako pale, urudishe hela za Calvo pale. Na Sawadi nasema hela zako pale, lakini unajua mlikuwa familia, lakini kwa sasa hivi you are no longer family until maybe urudishe hela na yeye afikirie aone kama mtakuwa watu wa kuishi pamoja tena. Swali la mwisho, what if Calvo akiamua kukupa opportunity ya kukusamehe, unaweza kubali muishi naye ama unaweza kubali urudi kwake muishi pamoja?
Like sioni, yeah. Okay, some confusing, but mi mwenyewe, mi kama mi mwenyewe naibika juu ya chenye nilifanya na kakake. So Calvo hata akiamua kufanya hivyo, I think it's better nimwachilie tu, atafute mpenzi mwingine. That is, anafaa tu akuwe happy kwa life yake.
Right, maamuzi yake Anita. Thank you guys for tuning in. Until next time, bye bye.